Ya fedha za umma, au pengine watu wakiona labda mashangingi yale ya serikali, wakaona maisha labda ya wabunge, wakiona tumetoka kuzungumza saizi hapa kwamba kila mmoja anatamani kuwa mbunge, pengine kutokana labda na ile hali na hadhi ambayo wabunge wanaishi, lifestyle ile ya wabunge wanaishi.
Lifestyle.
Wakati mwingine ni mithi tu. Wabunge wengi, sio wote ambao kwa kweli wana maisha hayo. Wabunge wengi ni dhana tu, wabunge wengine wengi kabisa wana maisha ya kawaida kama sisi, na pengine wanazidiwa
Ni dhana.
Ngoja kwanza tufanye lifestyle audit hapa.
hata na hao bana. Mimi nakwambia Bukuku, mimi nakwambia kabisa. Mimi nakwambia kuna wabunge wengine kabisa kabisa kabisa.
Kweli.
Kwenye maisha ni kama vile wote mnaweza mkawa watangazaji, lakini mmoja akapaki VX hapo, mwingine anakuja na bodaboda hapa.
Ni kweli, ila
Ni kutokana na income yake au kutokana tu jinsi anavyotumia vibaya pesa zake?
Sasa yote anachangiwa kwa sababu suala la finance management nayo ni tatizo kubwa kwa Watanzania walio wengi. Na wabunge nao tusisahau kwamba unapokuwa mbunge sio kwamba wewe unatawazwa kuwa malaika au roho yako inatoka inawekwa roho nyingine. Kwa maisha wabunge wale wale wanatokana na jamii zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo leo kuna watu wanaweza wakapata nafasi nzuri za kupata mishahara mizuri, lakini wakashindwa kuwa na usimamizi mzuri wa mapato yao, na badala yake miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano unamwona yuko katika dhoful hali. Na wabunge nao vile vile wako, sio wabunge wote, nataka nikuhakikishie kabisa Evans, fanya tu utafiti wako, sio wabunge wote eti kwamba ile neema ya maisha yao tunayoiona au picha tunayoijenga ya maisha ya mbunge wanayo maisha hayo. Wengine maisha yao ni ya kawaida kabisa.
Nipointie siku moja baada ya kipindi utanipointie huyu hapa, mimi nimtafute kabisa.
Sasa kukupointia shekhe inaweza ikawa tatizo jingine, lakini wewe fanya tu utafiti wako, fanya utafiti wako.
kimya kimya.
Wabunge wengi maisha yao yanaonekana kunoga miezi 12 ya kwanza ile ya bunge. Baada ya hapo wabunge wengi ama wanarudi kwenye status quo ama wanabaki kuwa na maisha ya kawaida sana. Kwa wengine tunawaonea tu, ukimwona mbunge ukadhani kwamba ana mipesa na nini, wakati mwingine tunawaonea tu. Ni wanakuwa ni watu wa kawaida sana. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo watu pia wanaona labda maisha ya wabunge yalivyo yale, alafu wale jamaa wanakwenda tena wanakopa, kwa nini wasikate zile za posho alafu ndo zitumike kwenye miradi ya kimaendeleo? Kwa hiyo naona ipo changamoto hiyo katika fikra na mitazamo zaidi kuliko pengine labda ile dhana yenyewe ya kukopa. Mimi sidhani kama tunashindana kwenye dhana ya kukopa.
Okay.
Nadhani tunashindana kwenye matokeo ya kukopa au kinachotusukuma kukopa, kwamba ile fikra na dhana tulizokuwa nazo ya maisha ya serikali, ya wabunge, mianya huko ya rushwa, mianya ya upotevu wa fedha, matumizi mabaya na kadhalika.